Heavenly Breath TV, welcome home.
Hata Mungu anaenda kuinua watu kikazi. Umesikia mara mingi, enda ujifunze driving, lakini nasema wakati ikifika nitajifunza tu, ati sinanga time. Na Mungu anataka ujifunze driving, anataka connect na mtu akupatie kazi ya heshima. Na uko na unatokanga kazi jioni, unaenda kukaa kwa nyumba masaa 2, hakuna mahali unaenda. Hiyo masaa unaweza join school. Kuna kosi Mungu anakuambia enda ufanye hii kitu. Unasema sasa hiyo sina time. Na unaendelea ku hesitate. The moment you are continue to hesitate, time can lapse. Unajua time ikilapse, wewe sasa hauna lako. Bwana asifiwe sana. Wewe unasikianga nini wakati umekaa? Unaweza kuinua hiyo hiyo. Musa alikuwa na staff. Wafuasi wa Yesu Kristo alikuwa na 2 fish and 5 loaves of bread. Hakuna mtu ambaye alisaidiwa kama hana kitu. Uko na idea. Bwana asifiwe sana. You must have idea. Hiyo idea uko nayo ndio Mungu anaitumia. Mwanamke Mshunami alikuwa na mkate. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na unga. Wapendwa, unajua Wakristo wako na shida moja. Ati Mungu akikuuliza uko na nini, unasema mimi sina mbele wala nyuma. Hiyo msemo inatamba sana. Sina mbele. Mungu asaidiange mtu hana mbele wala nyuma. Lazima kuna kitu fulani ambako Mungu amekupatia. Si ulisikia Yesu alisema ati wale wenye wako navyo wataongezewa, na wale wenye hawana hata ile kidogo wanafikiria wako nayo, kwa sababu nasema huna na uko na kidogo. Sasa hiyo kidogo uko nayo na unasemanga huna, ndio itanyakuliwa iongezewe yule mwenye ako nayo. So anza kuchunguza kwa maisha yako, what do I have now? Mimi niko na nini? Uko na skill. Hata kama sina pesa, I have a skill. Bwana asifiwe sana. Kama Musa angekuwa na staff, Mungu alimwambia inua hiyo staff yako, uinyoshe maji itatawanyika na njia itatengenezeka. Bwana asifiwe sana. Yesu aliuliza mitume, mko na nini? Akasema ati kuna kijana hapa ako na chakula kidogo, akamwambia leta hiyo. Kama wangesema hatuna mbele wala nyuma, Yesu angeanzia wapi? Unaona angempatia kazi ngumu. Bwana asifiwe sana. Akabarikisha kile chakula na kika multiply. Hiyo business uko nayo kidogo, God can multiply it. Hiyo kazi uko nayo kidogo, unasema ati mimi huwa nafagianga kampuni. Mungu anaweza anzia hapo kufagia na wewe kampuni. Akusongesha polepole tu. Ukiendelea kumfurahisha, anatoa mtu kazi anakuweka. Anatoa mtu kwa kiti, hujaiona Mungu akitoa mtu akiweka mwingine. Wewe sema Mungu ndiye anabadilisha wafalme, anaweka chini, anainua wengine. Anatoa mtu anakuweka, anatoa mwingine anakuweka, akisongesha mbele. Sifikirie ati kuna shamba unaweza enda, ati shamba la ahadi, ati kama halina mtu yote mwenye amesha occupy atuingie tu hapa. In the spiritual world there is no vacuum place. Hakuna mahali hakuna mwenyewe. Ukiendelea kutafuta mahali hakuna mwenyewe, utatafuta mpaka ukufe. Wewe ushaienda ati upate ati hii shamba usikie ati haina mwenyewe. Ukitaka kujua iko na mwenyewe, hata kama haijafenziwa, enda ujenge hapo. Ndio utaona mwenyewe akishafika. Ule unawekwa ndani, unajenga kwa shamba yenyewe, umetoka wapi? Hata vile vile katika ulimwengu wa roho iko hivyo. Lazima uende na nguvu mingi kuliko yule mwenye anatawala pale, umtoe ndio ukalia hapo. There is no vacuum place. Bwana asifiwe sana. Hata vile tunaombea mambo ya shamba ya kanisa, ukiomba ukilegalega, mpendwa, kama nguvu zako hazijazidi strong man mwenye anakalia pale, hawezi akaachilia. When power meets power, the lower power must bow down. So kama zile power unakutana nazo ziko higher than you, how will it bow down? Haiwezi ka bow down. Utaendelea kwenda kidogo tena ujikunywe nguvu, ujipepete tena ndio urudi, uambie tena nimesema utoke. Mpaka sasa nguvu zako zikue juu, ndio sasa itoke iseme huyu sasa amekuja, sio yule mwenye nilikuwa najua. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So lazima utafute Mungu vizuri mpaka aanze kuondoa. Si Mungu aliambia wana wa Israeli hata ile nchi yenye walikuwa wanaenda Canaan, kulikuwa na Wajebusite, watu wakubwa, Mahittite, watu wakubwa, mpaka walikuwa wanajiona mbele yao kama locust. Wenyewe wakajidharau, wakasema wale watu ni majitu.
Sasa nataka nikuulize, hao wenye waliambiwa hii habari wakavunjika roho. Walikuwa wameambiwa ati kuna nchi ya maziwa na asali. Alikuwa anafikiria hiyo maziwa inatoka wapi? Kwa miti. Bwana asifiwe sana. Si kuna ng'ombe walikuwa anakamuliwa. Nani anakupea ng'ombe yake ya maziwa bure? Bwana asifiwe sana. Si kuna asali ilikuwa huko, kuna nyuki ilikuwa inafugwa. Nani alikuwa anafuga? Nani atakuachia mizinga yake ya nyuki bure uingie uanze kukula nyuki asali? Lazima kuna majitu inatawala hiyo sehemu unaenda, mpendwa, na ni mzuri ujue hiyo. Ndio uende kama uko na boldness, uende kama umejitayarisha. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wamekataa ama wameshindwa kufika mahali Mungu anataka kwa sababu walienda kimzaamzaa. Wakafikiria kwa sababu pastor alitabiri, sasa mimi nitaenda tu nitaingia. Uliza wana wa Israeli. Mungu alikuwa ameshawatabiria. Na aliambia Abraham babu yao. Na aliwaambia nitawapeleka kwa shamba. Wakafikiria tutaenda tu mahali pa kutembea siku 3. Wakatembea miaka ngapi? Bwana asifiwe sana. Waka waste years. Nataka kuzungumzia kuhusu wasters of time. Waka waste miaka mingi jangwani. Mpaka wengine wakakufia huko. Yaani watu ambao walifika huko sasa ni watoto wa watoto wao ndio walifika huko. Maana 40 years. Sasa wale watu tuko hapa hivi tukiongezwa miaka 40 wengine watakuwa wameenda sana. Bwana asifiwe sana. Wakakufia jangwani kwa sababu hawakuchukulia hilo jambo kimaanani, wakaliweka kwa maombi, wakaanza kutembea na mzaa, wakafika mahali kwa jangwa tena wanasahau Mungu, wanachukua miungu ya kigeni wanaanza kuinuka, wanatengeneza kamungu kengine hapo, wanaanza kukaabudu, na bado wako kwa safari ya kuelekea katika nchi ya ahadi. How can that work? Uko na vision, unataka Mungu akupeleke mahali fulani, lakini bado kwa barabara tena unajichanganya na mambo mengine, alafu nasema uko serious. Bwana asifiwe sana. How serious are you? They wasted a lot of years. Kwanza walipotekwa nyara katika nchi ya Misri, Mungu alikuwa ameambia Abrahamu ya kwamba watoto wake watatekwa nyara miaka mingapi? 400 years. And they also wasted time there. Maana walitekwa nyara miaka 430. Mpendwa, na kuna vile unaweza lilia Mungu vizuri hata kama alikuwa amesema utakaa katika hiyo kifungo miaka fulani, akuhurumia apunguze. But these people are ignorant. Walikuwa wamekaa tu kwa sababu Mungu sasa alisema miaka 400 wache ishe. Hakuna mtu hata wa kuamka asema Bwana tuhurumie, tunajua tulikukosea, hata kama ni baba yetu alikukosea, tunaomba msamaha utupunguzie hiki kikombe. Lakini they felt comfortable in that place. Wakajichanganya na wale watu, wakakaa kama wale watu, wakakaa kama watu ambao hawana Mungu. Walikaa kama watu ambao hawana Mungu kwa miaka 400. Bwana asifiwe sana. Mpaka Farao akaongezea mateso yao, na mateso yao ndio iliwakumbusha kumbe tuko na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakakaa miaka 400 wakamaliza tena, ikafika ikaenda mpaka 430 because they were ignorant. Usipitilize miaka mpendwa mahala pale umekaa. Sometimes ni vizuri hata kuuliza Mungu, what is now, ni mapenzi yako ni yapi sasa kuhusu nimekaa hapa muda mrefu katika hii kazi lakini sioni breakthrough yoyote. Sasa usinionyeshe kitu ambacho sasa kuna vile Mungu anaweza kuwa anasema na wewe haumuelewi. Ndio sasa kipimo cha mateso kiongezewe juu ya kingine, and yet bado hausikii sauti ya Mungu. There is a problem. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unaanza kufanya kazi na mshahara wa 50,000. Inafika mahali unasikia sasa kwa sababu kazi inaenda vibaya tutapunguzia 5,000 iwe 45. Inapunguzwa mpaka inapunguzwa mpaka inakuwa 25, lakini bado wewe uko tu hapo. Bwana asifiwe sana. Vile alitoa 5,000, wewe ungemlilia Mungu akakwambia enda ufungue biashara mahali fulani. Ndio imefika 25, wewe ungekuwa una run biashara yako imeenda sana. Lakini wewe uko tu hapo unasema unajua sasa maisha ni magumu. Najua sasa Kenya hakuna kazi, lazima wakipunguza mshahara. Uko tu hapo. You must unauliza Mungu mapema. Sasa shida ni gani hapa? Kwa nini wameanza kufanya hivi? Kama wana wa Israeli wangelilia Mungu, si Mungu aliapproach Musa akamwambia nimesikia kilio cha hawa watu. Enda sasa Watoe katika mikono ya Farao. Kama wangemlilia Farao, mateso ingeendelea kuongezeka, iongezeke, iongezeke mpaka waanze kuuliwa sasa. Bwana asifiwe sana. Don't be a waster of time. Bwana asifiwe sana. Na time ni gift ambayo kila mtu amepewa. Tumepewa the same hours. Hakuna mtu ambaye amepewa 25 hours, mwingine 24. Ama hakuna mtu amepewa 30 hours, mwingine akapewa 24 hours. Sisi wote tumepewa 24 hours a day. Na hiyo time ambayo unaishi kila siku ukipumua, you have to be accountable, maana siku moja utaulizwa ile time nilikupatia ulifanyia nini? Bwana asifiwe sana. Ile time nilikupatia wewe ulifanyia nini? Haleluya. Hata wana wa Israeli walipoenda katika nchi ya Babeli, tena hiyo kifungo ilikuwa imesemekana hiyo kutekwa nyara watakaa 70 years. Bwana asifiwe sana. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu kulikuwa na Danieli katika hicho kizazi. Alikuwa ana observe times na alikuwa amesoma vitabu za manabii ya kwamba watakaa hapo miaka 70. Na miaka 70 ilipofika, akaona mwaka wa 71 inaenda kuisha. Akainuka akasema, hapana, sioni dalili, sioni dalili ya kuachiliwa hivi karibuni, nitaenda kutafuta Bwana. Akafunga 21 days. Kaenda kumuuliza Mungu, naona miaka inaenda Bwana, uko na mpango gani? Bwana asifiwe sana. Labda miaka ya jamii yenu kutoka katika ufukara imeanza kufika, na wewe bado unakula ugali kama mchwa, hutaki kutafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu alikuwa amepanga uokolewe wakati kama huu, ili utoe jamii yenu katika kifungo fulani. Uombaombe, uombaombe kama Mungu akuonyesha hizi ndio principalities zina reign over your family. Na wewe sasa ninakupatia nguvu, ninakupatia mamlaka, ninakutuma kama Musa. Nimekutuma Nairobi kaekae ili nikucharge. Uende sasa uwatoe katika hicho kifungo. Lakini wewe bado you are not sharp like Daniel. Bado mnaendelea kusongesha tu miaka. Mpendo, lazima ifike mahali u identify ile pepo inatesa familia yenu. We identify hivi in details. Ujue hii pepo inakujanga hivi, inakuja na magonjwa inaitwa hivi hivi. Sasa uimulike, uiambie sasa mimi na wewe. Not at my watch. Hautatesa watu wangu nikiwa. Ukusanye hasira. Useme siwezi kubali watu wangu waendelee kufed namna hii. Sasa ni mimi na wewe. You first deliver you cannot deliver others before you deliver yourself. Unajideliver katika hicho kifungo kwanza. Ukiwa free sasa ndio unaenda sasa na matindo ya Bwana. Unaenda na maupanga za Bwana kufungua wale ambao wamefungwa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, siku ambazo tunaishi sasa sio za kulalisha na za kuamka. Nilisikia Joshua akisema ati hiyo nyumba yenye umepewa mpendwa si ati ya kuweka tu vitu. Unaweza amka hapo usiku na uombe. Bwana asifiwe sana. Unaweza amka hapo usiku na uombe. Uombe mpaka ukutane na mbingu. Na usingizi ni tamu sana. Bwana asifiwe sana. Kwanza kama umeshiba. Wewe ukikula wacha kushiba sana. Ukishiba usingizi na kujanga ni kama imeangushwa na magunia. Bwana asifiwe sana. Ukijua tuwe wapendwa, nataka niwapatie strategies za kuomba usiku. Ukijua huwezi amka saa 8 ya usiku uombe, at least sometimes kaa mpaka saa 6 ya usiku. Saa 6 ikifika sasa anza kuomba. Usukuma mpaka saa 7 alafu uende ulale. Maana watu wengine hapa kuamka saa 8 hamwezi. Hata ukiweka alarm ililia hapo kwa masikio huwezi sikia. Bwana asifiwe sana. Huwezi sikia. Wewe kaa mpaka saa 6 ukisoma neno. Ikifika saa 6 sasa anza kuomba. Na hata maombi mpendwa, maombi sukuma, sukuma maombi bila haraka. I am training you, sukuma maombi. Watu wengi wanaomba na haraka. Sijui haraka ya kwenda wapi, na ukimaliza maombi umeshaingia kwa simu TikTok. Hiyo ndio haraka ulikuwa nayo, ulikuwa unaenda kufanya nini sasa? Bwana asifiwe sana. Ingia YouTube, download manyimbo za kukupepeta kuomba. Bwana asifiwe sana. Za kukuchokoza. Weka hiyo wimbo, anza kuomba polepole ukitembea kwa nyumba.
Omba ukitembea kwa nyumba pole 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 pole. Within sometimes utakuta umeshamaliza 1 hour. Hiyo maombi kuna siku itakusaidia kesho. There is something una build ndani yako ambacho saa hii unaweza kosa kujua what you are building. Lakini unaweza kaa ukiombaomba hivyo, ukutane na kiwete kwa barabara, usikie Roho wa Mungu anakuhimiza ombea huyu mtu. Umwombee uone ameanza kuinuka miguu, ameanza kutembea. Ndiyo maombi ulikuwa unaomba. Watu watokangi from nowhere tu wanaombea watu wanapona. Kuna siri wanajua na Bwana. Kuna mahali wamekaa kaa na Mungu ambapo watu wengine hawajakaa. Wakati Daudi alienda kuua Goliathi, watu walifikiria ati haka mtu kamekaa kametoka wapi? Katu kamechukua kanachunga kondoo. Pale katika kuchunga kondoo kuna wanyama aliuaua. Na alikuwa anajua mimi huyu jamaa nitashughulikia yeye. Akasema mimi nimeua hata simba, nimeua dubu. Alikuwa na experience, anajua there is something that I have ambacho hawa watu hawana. So alienda na confidence. So wewe unatoa wapi confidence ya kwenda kuombea mgonjwa na and you have not tarried? Haujakaa na Mungu, hajakupatia ujuzi, hajakwambia hata kansa inaponywa aje. Unatoka tu watu aje niende nimuombe, utajiaibisha hapo. Bwana asifiwe sana. Unaweza enda kuombea mtu wa coronavirus, wewe ikushike ikuue na yeye imwache kwa kitanda kama bado ana nini. Bwana asifiwe sana. Because wewe hauna vifaa za unataka kutibu watu na una vifaa za udaktari. Bwana asifiwe sana. Hauna gloves, hauna sindano, hauna hata dust coat. Hata mapepo yakikuona yanaona huyu sasa naye ni casual man, anakuja kufanya nini hapa? Yanakushughulikia kabla hajaendelea kumalizia huyu. Unaenda kuwaokoa na hauna. Bwana asifiwe sana. Unajua kama Musa angekuwa ati Mungu amemtuma kuokoa wana wa Israeli, wakati alienda kutetea yule jamaa, instead ya kumuua yeye ndiye angeuawa. Maana hangekuwa na ile authority ya kuwakomboa wana wa Israeli, lakini because alikuwa ametumwa kutoka mbele, alikuwa na authority ya kuua yule jamaa na amzike mwenyewe. Unacheza na mtu anaua mtu na anamzika. Tena akakimbia kwa Jethro. Akakaa huko. Sasa ndio Mungu akamwambia, akamfashion mzuri, akamwambia sasa mimi nimekuita uende uokoe wana wa Israeli. Nimeshakukalisha katika ile jangwa muda mrefu. Kuna watu Mungu anawapitisha kwa jangwa saa hii ili ya kwamba katika hiyo jangwa atafute Mungu vizuri. Lakini katika hiyo jangwa wewe unakula kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu saa hii Mungu hata anakosesha lunch, pesa ya kula lunch ili ufast. Lakini wewe katika hata hiyo kukosa unatafuta juu na chini mpaka uombe mtu akununulie lunch. Katika jangwa kwa Jethro nafikiri ilikuwa mchezo. Jamaa alispend hapo miaka akikaa kwa ukweni mwake, mahali ameoa, anakaa hapo akichunga kondoo, ameparara kama nini. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu alikuwa anajaribu kumtengeneza, anamtengeneza, anampiga randa, anamtengeneza. Wewe sasa kutengenezwa na wewe uone unatengenezwa. Hiyo jangwa haikuangi ya milele, inakuwa ya kutengenezwa. Kuna mahali Mungu anataka kupeleka, lakini hawezi kupeleka kuwa na hii hasira. Utatusi watu. Bwana asifiwe sana. Utatusi watu na Mungu hataki utusi watu wake, maana aliwafilia msalabani. Katika hiyo jangwa unaanza kumchukia Mungu. Kama Musa angechukia Mungu angemtuma. Sema wewe sasa Mungu hata uangalie hapa. Mambo ni mengi, hata utushughulikii. Praise the name of the Lord. God is making you, brother. And don't waste your time with nonsensical things. Usiwaste time yako na vitu ambavyo havitakusaidia. Maana siku ya leo kuna many wasters of times in the house of the Lord. Watu wana waste time. Watu people who are not hawako accountable na masaa yao. Yaani hata masaa yako hauwezi ukayapigia hesabu vizuri. Ikifika saa 7 ukiulizwa hii masaa yote umefanyia nini? Hakuna hata kitu umefanyia. Umeamka asubuhi ukashika simu ukaingia TikTok. Sasa ni kuscroll tu. Ukicheka. Ukicheka peke yako na simu. Unacheka, unacheka mpaka saa 7 imefika. Hata wewe kazi yako yenyewe bado kuna mahali hujafanya. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ikifika unachukua mtungi mnaenda kukaa na mama wengine, mnakaa, mnaongea, mnaongea, mnacheka mpaka njaa inaanza kuwauma. Saa 8 hiyo masaa yote imeenda waste. Kuna mtu hiyo masaa amechukua masaa 3 akaomba. Huyo mtu ako na investment kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Nauliza sasa, pastor, kama sina kazi, kazi iko mingi, soma Bible. Bwana asifiwe sana.
Tafuta shilingi 500, enda Gikomba. Enda mahali nunua switi, anza kutembeza hapo kwa barabara. Nunua ndizi, nunua watermelon. Bwana asifiwe sana. Nunua njugu, chemsha, anza kutembeza. Ukishapiga maombi yako wanao, anza kutembeza, uone vile hiyo njugu itaenda. Hata kama sio msimu wa baridi, watu watakunywa hiyo ice unawauzia. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni msimu wa baridi unauza ice na umeomba 2 hours. Watu watakuwa wanakupigia simu, nipatie namba yako nikitaka ice nikupigie ice ya koboli. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe bado unangoja tu kazi, siku yenye Mungu atanipatia kazi ndio nitaweza kumwabudu vizuri. You have a lot of time, brother. Wacha ku waste time yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Redeem your time for the days are evil. Soma Hebrews chapter 10 verse number 35. Waibrania 10:35 kufika 39. Bible inasema hivi, King James Version. Cast not away therefore your confidence, which has great recompense of reward. Ati basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Ujasiri wenu katika Bwana, ujasiri wako katika kuhifadhi masaa, ujasiri wako katika kufanya mambo ambayo yanakuhusu kuyafanya. Bible inasema usiutupe mbali, kwa maana uko na thawabu kuu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walikuwa na ujasiri wa fasting. Alikuwa na akilala akisema Monday nataka niingie mfungo mpaka Wednesday. Analala kama amejikaza, kama ako tayari kabisa kuingia naye. Ikifika asubuhi 5 ameingia kwa magoti. Ameanza kuomba, Bwana nipatie neema. Lakini siku hii ujasiri hii hakuna. Bwana asifiwe sana. Anasema hiyo ujasiri usifanye nini? Usiachilie. Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. You need patience ili ya kwamba ukishafanya mapenzi ya Mungu unapata ile ahadi ambayo amekuahidi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hata kawia. For yet a little while, and he that shall come will come and will not tarry. Anasema 38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Yule mtu ambaye ana sita sita, ati roho ya Mungu haina furaha na yeye. Unajua kusita sita? Bwana asifiwe sana. Watu wengi wa Kristo wengi wako na tabia ya kusita sita katika mambo ya Mungu, kusita sita. Yaani ni kama umeamua kitu, ni kama hujaamua. Na hiyo ni shida kubwa ambayo ina waste time, ina waste time yako. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati fulani nilikuwa kule ushago, nilikuwa tunaenda ushirika Tuesday. Kuna mtu ungemngoja, mnajua mnaanza safari, mnaenda mbali, mnaanza safari saa 7 kamili, mimi mnaanza kwenda. Lakini kuna mtu unaweza mngojea mpaka saa 9 bado anajipa. Ana sita sita. Mara anaenda huku, mara sikuwa nimepea ng'ombe maji, mara sikuwa nimefanya nini, sikuwa nime mpaka saa 9 sasa ndiye anasema sasa nimemaliza tuende. Hata kama gari ilikuwa inaongoja itawapata. Wakristo wengi wana sita sita siku ya leo. Na hiyo kusita sita ndio inakula time yako. Na pia iko katika njia moja procrastination, kuahirisha mambo, kuahirisha mambo, kuahirisha mambo, kuahirisha mambo. Nianze ama nisianze? Acha hii mwaka imekuwa na mambo mengi. Nilikuwa nataka kwenda mlima nikae wiki moja. Hii mwaka nimekuwa na program mingi sana. Wacha nitaiweka mwaka next year mwezi kama wa 6 hivi. Next year ikifika mwezi wa 6, hii nayo mwezi imeshikana sana. Unafikia kuna wakati mwaka itashindwa kushikana. Ati mwaka ikupatie time. Time, mtu ndiye anatafuta time, anaacha vitu zingine, anasema hii time kufikia hapa nitafanya jambo fulani. Bwana asifiwe sana. But time does not create itself. Kuna watu hata wana sita sita, mpendwa, anasema Sunday nitaamka saa 11 nijitayarishe by 8 nikuwe kanisani. Lakini Sunday ikifika Hiyo 8 ndiyo anaamka. Bwana asifiwe sana. Hiyo 8 ndiyo anaamka. Aangalie kate na aangalie nje, aseme weather inakaaje? Leo kuna kaba. Ana sita sita. Bible inasema Mungu hana furaha na watu kama hao. Sijui kama umesoma hiyo mstari. Wandugu, ni heri tu tunyenyekee mbele ya Bwana tutubu. Mara ulikuwa una sita sita tu katika kazi ya Bwana. Useme Bwana ni rehemu. Si umesikia vile Biblia imesema? Ati ilikuwa mstari wa 38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Ati mwenye haki huwa anaishi kwa imani, lakini akianza kusitasita na mambo ya Mungu, ati roho ya Mungu hainanga furaha na mtu kama huyo. You are not sure with what you are doing. Hauko, yani hata wewe unafanya tu haya mambo kwa sababu imesemekana tufanye, lakini hiyo kitu haiko ndani yako. You must be full of confidence, ukijua kwamba kile kitu ninafanya ninajua kitaniletea matokeo na sita sita sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusita sita, kusita sita, kusita sita. That's a spirit, na ni spirit mbaya sana inakula wakati wa wapendwa. Kusita sita ni kupanga kitu alafu ikifika hiyo wakati wa kufanya hicho kitu hauanzi kufanya saa hiyo immediately. Unaweza sema ati nikifika saa 4 ya usiku nitakuwa naingia kwa maombi ya 30 minutes. Alafu ikifika saa 4 ya usiku ndio TV inaanza kuleta ile kipindi mzuri. Unasema wacha nione tu dakika 5, una sita sita. Unasikia imefika 15 minutes. Wewe umeshavunja agano, maana Mungu anajua hiyo wakati ndio ulisema utakuwa unaongea na yeye. Sasa umesita sita, malaika wamekuja, wamekukosa mahali pake, wamerudi mbinguni. Ndio unaingia late, umeshachelewa, umesita sita. Mungu anasema hana furaha na mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana tusaidie sana tuache mambo ya kusita sita. Hata maombi ya Tuesday na Friday lazima tu adjust our time. Tuanze ku adjust time. Tuanze tuache unajua ukidoji Mungu naye anakudoji. Ni kama unadoji Mungu. Bwana asifiwe sana. Anakuambia kuja, wewe unaepa. Ni kama goalkeeper umesimama kwa goal, hatuna saa kushika mpira. Alafu inakuja huku na wewe unaiepa. Bwana asifiwe sana. Wakati umepanga, Bible inasema let your yes be yes, let your no be no. Wacha ndio ikuwe ndio. Wacha ukishapanga jambo, hakuna, ukishapanga program, hakuna mtu atakuja kuconvince useme hiyo program, wacha tu nimeahirisha. Bwana asifiwe sana. Utapata wapi watu kama hao? Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel walipoingia katika ile nchi ya Babeli, mfalme alisema wateuliwe waende wakule chakula cha kifalme, chakula ambacho kina rutuba nyingi, kitafanya miili yao inawiri kwa haraka sana. Nani angekataa kitu kama hiyo? Wakasema kama jinsi Mungu aishivyo, sisi hatutakula chakula ya mfalme, sisi tutakula makienyeji huku, na mtupatie siku kadhaa muone kama, na mtufananishe na wale walikuwa kwa mfalme, muone kama afya yetu itakuwa imedhoofika. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Mungu sometimes inaonekana kama ukiyaekelea kwa mwili wako inaonekana kama mateso, lakini ukiyafuatilia mzuri itaonekana kama kumbe ulikuwa una invest mzuri ambayo baadaye inanawirisha hata maisha yako. Mpendwa, nataka nikuulize swali na unisikilize kwa makini. Mtu akikwambia ujitaabishe miaka 10 ili miaka ingine the rest of your life uishi maisha mazuri, ama uendelee na hiyo maisha yenye unaishi miaka yote, utakubali gani? Bwana asifiwe sana. Ujitume vizuri kutafuta Mungu miaka 10. Kutafuta Mungu miaka 10, ujitume vizuri kutafuta Mungu. Alafu hiyo maisha ingine ya miaka yenye inakuja abadilishe ikuwe mzuri. Ama uendelee tu na hiyo design unaendelea mpaka miaka yote hii. Utachagua gani? Si ujitume mzuri kutafuta Mungu miaka 10, uone kama Mungu ni mwongo. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, tunadoji Mungu. Watu wengi wana waste time. Nataka nikuulize swali wewe, katika 7 days of your week? Ni masaa mangapi ambayo umeweka katika wewe unakuwa na communion na Mungu, unaongea na Mungu vizuri bila kusumbuliwa na kitu. Acha hii maombi unaombanga ni kama unakimbia hii, unaomba na tena bado unaongea na watoto, unaomba tena unawaambia zimeni hiyo TV ama nitawachapa. Unasema tu maombi sasa ni wewe umejifungia mahali tu umekaa na Mungu tu. Unaomba tu kabisa. Unaomba sijui tena wamemwaga chai huko, tena uachana maombi uende wagombanishe kwanza, alafu rudi. Unajua mama sijui anakuanga aje. Unaomba lakini masikio imetega hivi. Bwana, hata Mungu mwenyewe anashindwa sasa, huyu anakuja kunipigia story tena ndio huyu Unajua tulisema hapa ati mtu hawezi kuita ati anakuongelesha na wewe bado uko kwa simu. Unasikia aje ukiongelesha mtu na bado anaongea na watu? Ati wewe nilisema utoke hapo. Na tulikuwa tunasema aje? Si unaboeka na huyo mtu. Sasa Wakristo wengi they are not attentive. Hata nasema maombi tu, yani wewe unajiachilia mbele za Mungu, unapotelea kwa Mungu. Nilisema kuna maombi ukipotelea kwa Mungu hata mambo inafanyika katikati yako utaisikiza. Wacha wewe unaomba sijui unasikia Martin naye ananiangalia aje. Wewe hujapotelea kwa Mungu. Ukikanyagwa mguu umeshasikia, simu ikilia umeshatoka nje kujibu message. Na tutakuwa kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Tunasema kupotelea kwa maombi usikie. Mpaka usikie kweli ni kama Mungu ako hapa naweza mguza. Wiki ikishaisha wewe unaweza hesabu how many hours do you pray. Kuna watu wanauliza how can I maintain my spiritual fire? My spiritual fire ile niko nayo sometimes nakuanga na moto, sometimes nakuwa chini. Na ni vibaya sana kuwa na moto wa makaratasi. Kwa sababu moto wa makaratasi huwezi ukachemsha chakula ambayo inakaa muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Uchukue magazeti hata yenye yanatoshana na hii meza atuwashe na uwekelee kidheri hapo juu. Itawaka na moto mingi sana. Lakini baadaye ukishika hivi unashika jivu. Hiyo moto haiwezi kachemsha chakula ikaiva. Haiwezi kukufikisha dimensions fulani katika ulimwengu wa roho. Unahitaji umaintain hiyo moto, na hiyo moto ina maintainiwa na maombi. Nilisikia mhubiri fulani akisema how to maintain your spiritual fire. Akasema at least you pray 1 to 2 hours per day in tongues. Bwana asifiwe sana. 1 to 2 hours in a day in tongues. Yaani si tunaongea lugha ya mama ama una kizungu, unaingia tu in tongues. Unajifungia mahali. Wewe unajua mahali unaweza jifungia mtu asikusumbue kwako ama kwenu. You pray in tongues kila siku. Unatenga masaa hata kama ni usiku wa manane. Na nimekwambia kama unajua kuamka saa 8 ya usiku ni vigumu, kaa mpaka saa 6. Alafu uombe saa 6 mpaka saa 7. You have how many hours to sleep? Wewe unajua. Acha kulala masaa 12, brother. Bwana asifiwe sana. Unajua hata kuna vile Mungu anaangalia akiweka investment yake kwako, na wewe vile unajipenda hutasaidia watu. Unajua Bwana asifiwe sana. Brother Nicholas, unajua Mungu akipatia neema ya kuponya kansa, ni watu watakuwa wanapanga neema laini kwa mlango, hata hujaamka wanataka uwaombee. Alafu wewe unajipenda unalala mpaka saa 3 ndio unajinyoosha. Mungu anataka mtu akuamshe usiku saa 7 akupigie simu umuombee, kwa msemo nyinyi mnanisumbua. Hata mjui mtumishi wa Mungu anachokanga. Baba anasema yule ambaye atapoteza maisha yake kwa sababu ya Kristo ndiye atayapa. Yesu aliweka chini maisha yake kwa sababu yetu. Wewe maisha yako umeibeba hivi kama mayai. Hutaki hata uambiwe uombe, unakwazika. Umeiweka hivi mbele maisha yako. Rarua maisha yako mpendwa, ili ubebe maisha ya Mungu. Maisha ya Mungu haiwezi ingia ndani yako kama na maisha yako pia iko hapo. Pale wawili hawezi kaa katika zizi moja. Umebeba maisha yako huku ya Mungu. Wewe wachana na yako kufa. Paulo anasema nimekufa ili Kristo aishi ndani yangu. Kristo hawezi ishi ndani yako kama hujakufa. Unajipenda sana kuliko watu na unataka Mungu akupatie neema ya kuhudumia watu. How will you serve them? You cannot serve them. Bwana asifiwe sana. Anasema wale wanao sita sita moyo wangu hauna furaha nao. Kusita sita kwa mambo ya Mungu. Wewe umepanga mambo miaka nenda rudi. Nitaanza kutithe.
Next month nikipata mshahara nitaanza kutithe. Tena ikifika hivi sema hii mwezi nilikuwa na arrears sijui ya school fees, wacha nimalize nitaanza ile ingine. Bwana asifiwe sana. Hakuna siku arrears itaisha, brother. Mpaka vile utakuwa na mwaminifu kwa Mungu ndio arrears. Yeye ndiye anajua vile anamalizanga arrears bila yeye kuzishughulikia. Biblia inasema Lutu alipoenda kuongea na wakweze ya kwamba hii mji inamalizwa, ikakuwa ni kama ana joke nao. Bwana asifiwe sana. And it was a very serious statement ambayo hawa jamaa wangeichukulia serious. Wamkwamilie Lutu mkono hivi waseme mahali unaenda sasa, sisi wewe ndio utatuonyesha njia. Bible inasema he seems to them as a joker. Na ilipofika asubuhi, malaika akaambia Lutu, jitayarishe twende. Lutu akaanza kusitasita. Bible inasema when he lingered. Wakati alianza kusitasita, wakamshika mkono na mke wake akamwambia twende. Wakristo wengi wanataka kushikwa mikono sasa kwa lazima waambiwe twende. Wacha hiyo mchezo uko nayo. Umekaa kanisani muda mrefu sana, upaswi kuendelea kwa hii level. Let us now go. Bwana asifiwe sana. Maana na usipokubali kushikwa mkono mpendwa, uliona kile kitu kilifanyika Sodoma na Gomora. Bwana asifiwe sana. Usipokubali kushikwa mkono, yale mambo yaliyofanyika Sodoma na Gomora, unaweza kuwa a victim. Hiyo iko in the book of Genesis 19:14. And Lot went out and spoke to his sons-in-law who are to marry his daughters, and said, Up, up, get out of this place, for the Lord will spoil and destroy this city. But he seems to his son-in-law to be only joking. Bwana asifiwe sana. Akakaa kama anafanya mzaa nao na anawaambia. Sometimes naweza kuwa tunakuambia mambo yenye unafaa kuchukulia maanani sana wakati tunasimama kushika kipaza sauti, lakini wewe unaona tu these men are joking. Bwana asifiwe sana. Unaona tu you are joking, tuna joke, tuna joke. You are joking with your destiny. Sio sisi tuna joke. You are the one who is joking with your destiny. Bwana asifiwe sana. Wewe bado hujaoa, bado hujaolewa, uko na wakati mrefu sana kutafuta Mungu. Uko na wakati mwingi ambao huyo wakati unafaa una invest katika mambo ya Mungu. Kuna wakati mwingine utakuwa unakumbuka kuja ushirika, unakuta hata hujapanga mzee na mzee hajaokoka. Unasema sasa hii nyumba siwezi acha. Unakuta kama mtoto kanalilia huko, lazima ukashikilie. Unatamani kuja lakini sasa Bwana asifiwe sana. Kuna vitu zimekushika. Saa hii uko na nafasi. But your time yako una invest kujaza vitu zenye hazina mbele wala nyuma. Alipoambia ati twende hii mji kwa maana itaharibiwa kesho, he seems to them like a joker. Wakaanza kumchekelea. Bwana asifiwe sana. Lakini asubuhi ilipofika, verse 15, when morning came, the angels urged Lot, hurry. Wakamwambia harakisha bwana. Ambia jirani yako harakisha. Bwana asifiwe sana. Harakisha utaachwa hapo. Bwana asifiwe sana. Saying, arise, take your wife and two daughters who are here and be off, lest you too be consumed and swept. Hata wewe usimalizwe na kufagiliwa na huu moto. Away in the iniquity and punishment of the city. But while he lingered, wakati alikuwa na sita sita, wamemwambia twende, lakini bado ana sita sita. Sijui anatafuta, sijui ameweka nini wapi, sijui ameweka, sijui vitu fulani ameweka wapi. Akaendelea kusita sita, but while he lingered, the man seized him and his wife and his two daughters. Wale malaika wakamshika sasa kwa nguvu na mke wake na watoto wake by the hand. For the Lord was merciful to him, and they brought him forth and set him outside the city and left him there. Bwana asifiwe sana. Kuna mji umekaa sana na huo mji sio mzuri, na Mungu anataka utoke. Siku ya leo ni ya kutolewa. Ambia jirani yako siku ya leo ni ya kutolewa. Kuna mji wa mzaa umekaa sana katika mji wa mzaa, una joke na mambo ya Mungu, and God Hajafurahishwa, anataka kutoa hapo leo. Kuna mji umekaa sana ya last. Na hiyo mji Mungu anataka kutoa akuweke nje ili uone light. Bwana asifiwe sana. Na wewe umekuwa ukiahirisha, una sita sita katika huo mji. Wakihubiri kuhusu utakatifu unasema mimi naomba tu Mungu siku moja neema itanishukia nitaanza kuwa mtakatifu. Ni siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Ambie jirani yako, mguze hivi, mwambie ni siku ya leo. Hiyo mji lazima ufunguliwe. But while he lingered, the man said to him, unasikia wakati alidelay delay, wale watu wakamshika mkono pamoja na mke wake na watoto wake, akamwambia twende, let us go. Hakuna time ya kupoteza mpendwa, hakuna time ya kupoteza. Kuna vile Mungu amekuwa akikuhimiza sana utengeneze program yako ya maombi na ukaendelea kuzubazuba. Hiyo mji ya kuseleki Mungu anataka kutoa hapo, akuset on mountain, akuweke mahali. Bwana asifiwe sana. Kuna maono umekuwa nayo ya kufungua kitu fulani, ya kufungua biashara fulani, ya kuanzisha kazi fulani, lakini imekaa tu kwa kichwa inakusumbua. Hiyo ni mji fulani huko. Mungu anataka akushike mkono sasa, akuweke mahali pale. It is today. Kuna mji ya magonjwa umekaa sana mpendwa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anataka kuondoe hapo. Sasa ni wewe utapeana mikono yako, ushikwe, uwekwe nje ya mji. I refuse to overstay in my captivity. Bwana asifiwe sana. Huwezi endelea kukaa hapo. Wakoma walisema ya sasa nini tunafanya hapa? Hata kama sisi ni wakoma, hatuna nguvu mingi, hatuna farasi, hatuna majeshi, but we can do something. Tunaweza fanya kitu katika hii hali yetu. Hatuwezi endelea kaa hivi, we can do something. Na walikuwa watu wagonjwa. Bwana asifiwe sana. Hata wewe unaweza fanya kitu. Bwana asifiwe sana. Hata wewe unaweza fanya nini? Nataka tusome Joshua chapter 18 verse 1 and 4, verse 1 to 4. Sema kisha mkutano mzima wa wana wa Israeli walikutana pamoja hapo Shilo, wakasimamisha hema ya kukutania huko. Joshua 18:1. Nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Mkutano wa mzima ulikutana kule wapi? Shilo. Na wakasimamisha hema ya kukutania huko. Na kuna nchi ambayo walikuwa wameshaishinda, nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Na wao sema verse 2 ya kwamba zilisalia katika wana wa Israeli kabila 7 ambazo hazijagawanyiwa bado urithi wao. Na walikuwa wameshashinda, walikuwa wameshateka ile nchi nyara, lakini kuna kabila 7 ambazo hazikuwa zimeshapata share zao ama urithi wao katika ile nchi. Sisi wa Kristo Yesu alisema yote yameisha msalabani. Tumeshashinda magonjwa. Si umeshashinda madeni wewe? Bwana asifiwe sana. Si umeshashinda ufukara? Lakini bado urithi wako, kuna watu ambao bado hawajapata urithi wao. Alisema walikuwa wameshateka ile mji, imeshakuwa chini yao. Lakini kabila 7 za Israeli hazikuwa zimeshapata urithi wao. Hazijagawanyiwa bado urithi wao. Kwa hivyo urithi iko, lakini ni kugawanywa bado haijagawa. Pesa yako iko, lakini ni kutembea mguu unatembea. Bado maana hujagawiwa. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa. Ndio maana huyu jamaa akawaambia, and there remained among the children of Israel 7 tribes which had not yet received their inheritance. Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Nasikia vile anawauliza, mtalegea mpaka lini kuingia katika hiyo nchi mwanze kurithi?
Maana nchi iko ni kugawanywa, ni kurithi, na hii kurithi Mungu hata wasukuma. Ni nyinyi mnaamua nataka tuingie katika ile nchi ambayo Mungu ameshatupatia tuanze kurithi. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako kuna nchi unapaswa kurithi. Mahali ambapo huko kuna mahali fulani, kuna mahali zaidi ya hapo. Nilisema you cannot see all dimensions of God. Kuna higher levels ambazo unapaswa kufika. Kuna viwango za juu ambazo unapaswa kufika. Na Musa anauliza sasa, umelegea, mtalegea, utaendelea kulegea hivi mpaka lini? Kama mtaingia mwanze kurithi. Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambaye yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Bwana asifiwe sana. Haya, jichagulieni watu watatu kwa ajili ya kila kabila, nami nitawatuma nao watainuka waende katika kati ya nchi hiyo na kuiandika kama urithi wao ulivyo, kisha watanijilia mimi. Sasa mjichagulie watu watakaoenda kurithi hiyo nchi. Bwana asifiwe sana. You must, lazima uweke strategy, strategy, strategy. Because Mungu ametupatia akili ya kufikiria how to strategy, vile mnaenda kumiliki hiyo nchi. Na spiritual strategies lazima ziwepo. Wewe unafikiria unakuwa kitu fulani, unafikiria utafikiaje hiyo kitu. You must lay down strategies. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, hata nikisema nataka kwenda USA, lazima nianze kutafuta visa. Kama sina, nitafute visa, nikuwe na air ticket, vitu kama hizo. Lakini nikisema tu sasa nitaenda ng'ambo kuhubiri injili, na nimekaa tu nangoja Mungu akuje na ndege yake anibebe. Si unaona ya majoka. Ati mimi najua lazima nitaenda kuhubiri ng'ambo, lazima nijitayarishe. Hata wewe uko hapa na hujui visa inakaa namna gani, jaribu kutafuta visa. Uko na maono kubwa, jaribu kutafuta visa. Bwana asifiwe sana. Haujui kuendesha gari na unataka kuwa na gari, jaribu kwenda driving school. Mtu sasa akikupatia ufunguo wa gari akwambie sasa gari ndio hii Martin. Mungu ameniambia nikupatie gari, nimesumbuliwa sana usiku. Utaiacha hapo uanze kutafuta driver kwa barabara. Unasema sasa hii gari, ukae hapo kando fikiria sasa hii gari nitaifanya aje? Ama niuze saa hii. Bwana asifiwe sana. You must lay down a strategy. Watu ambao mnataka kwenda mbali, tafadhali lay down a strategy. Kama wewe ni mwimbaji, jaribu ku lay down a strategy, tafuta practice yako. Sasa hii katika hii simu watu wanatumia, usitumie simu kama mtu ambaye hajielewi. Enda YouTube, kuna mafunzo ziko huko. Kuna mafundisho ziko huko, how to sing, vile unaweza minister. Bwana asifiwe sana. Watu wamelegea, ni kulegea tu, tumelegea mpendwa. Wewe usikubali tu umelegea. Maana saa hii kila platform iko na ile kitu nataka, unaweza hata kama sijui kupika keki saa hii, naweza enda YouTube nijifundishe kupika keki. Within 1 hour nianze kupika keki hapo na ufurahie. Maana atanionyesha ingredients zote zenye nataka, waniambie vile unakoroga unga, unaweka nini kiasi gani, alafu ninunue ingredients zote, nijifunze kupika hiyo kitu. Within 1 week kukuja, kama sikuwa najua kupika keki na kupigia keki mzuri na unakula. Lakini kwa sababu wewe umelegea, hata hutaki kuenda kutafuta zaidi. Najua tu ati mimi ile Mungu amenibariki ndio. Bwana asifiwe sana. You must go to an extra mile. You must add an extra effort. Ambia jirani yako, add an extra effort. Mungu ameshaachilia kila kitu. Yoshua anawaambia vizuri, mmeshapata, walikuwa wameshapata urithi, wameshashinda, lakini ni kugawanyiwa, hawajagawanyiwa urithi wao, lakini wamelegea hapo, wamekaa. Sasa Yoshua amechoka mpaka na anauliza mtalegea mpaka lini? Simuinuke muende. Bwana asifiwe sana. You must find out how to. May the Lord have mercy on us. Mimi nakataa ku waste time yangu. I refuse to be a waster of time. Mpendwa, ukikuwa hapa wakati tunaomba, wewe unaangalia watu vile wanaomba, alafu baadaye unasema ati fulani naye akiomba anatoanga sauti nyingine kubwa. Wewe wakati anatoa sauti kubwa ulikuwa unamuobserve, wewe yako umetoa gani? Fulani akiomba paka ajikunje hivi.
Sasa hiyo ndio story naenda kupiga wakati ibada imeisha. Fulani akiongea, akiongoza anaongeanga Kiswahili broken. Instead ya kubuild your capacity, wewe una concentrate kwa vitu ambazo hazikusaidii kupeleka mahali. Bwana asifiwe sana. May the Lord have mercy on you. Ni wakati wa kubuild your stature, kubuild your capacity. Wewe usitake kusikia ati anaongea Kiswahili, bora information imeingia, uko nayo ama huna. Hiyo ikusaidie, ile yenye umepata ikusaidie kufikisha mahali. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana wapendwa. Hiyo time uko nayo kidogo, utilize that time. Nimekwambia Bible inasema redeeming the time for the days are evil. Eh? Ni Ephesians chapter 5 verse 14 to 17. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, fufuka katika wafu. Maana ukilala usingizi wa kiroho wewe ni kama mtu umekufa spiritually. Ukilala usingizi wa kiroho hauombi, hausomi neno, hausikilizi mahubiri, wewe umekufa spiritually. Na mtu ambaye amekufa hata ukimpatia ufunguo ya gari hawezi chukua. Hata ukitoka huko na chakula yenye huwa anapenda sana uanze kulia hapo hawezi sikia. Hata ukimletea baraka hawezi akapokea. Bwana asifiwe sana. Ndio maana things of God are spiritual. Kuna baraka nyingine tunaweza tamka hapa. Kama mtu ako quickened spiritually anaiona na anasema amen na anaipokea. Lakini wewe kama umekufa, zaidi ya kusema amen unahesabu mashamba tu hapa hivi. Bwana asifiwe sana. Ukienda nyumbani hakuna kitu umepokea. Hivyo usema Ephesians 5:14, hivyo usema amka wewe usinziaye, fufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza, atakuangaza. Anasema verse 15, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mtu mwenye hekima ni mtu ambaye anapaswa kujua hiyo wakati sasa napaswa kufanya nini. Wewe mnafanya kazi kwa kampuni, unapewa 1 hour full ya lunch time. Wewe unakulanga 1 hour hiyo lisaa mzima. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, ukiwekewa hapa mchele na ndengu unaweza kula 1 hour. Hata kama ni samaki kwa na mifupa mingi unaweza kula 1 hour. Hiyo masaa nyingine unafanyianga nini? Create your own program. Uko na simu, uko na Bible, hata kama huwezi beba Bible kazini. Fanya Bible study. Anza kusoma. Soma. Sema leo nitasoma Genesis chapter 1 and 2. Usome tu na uache. Kuna investment umeweka ndani yako. Nilisema watu wengi hawana material ya kuomba maana hawana material ya neno ndani yao. Ukibeba material ya neno ukienda kuomba, Roho Mtakatifu anakukumbusha ile mambo umesoma, ile mambo unapaswa kuombea kulingana na scripture. Maana Mungu, God is moved by only his word. Huwezi omba outside the word of God. Na kama huna neno la Mungu utamove Mungu na nini? Bwana asifiwe sana. Sema hii wiki nataka nizingatie na Hebrews. Nisome Hebrews. Nisome Hebrews from chapter 1 mpaka mwisho. Na kama sijaelewa tena nairudia mpaka Hebrews ikae hapa katika my spirit man. Bwana asifiwe sana. Chukua 30 minutes hiyo wakati mnakula lunch. Useme nataka kusoma Hebrews. Nilikuwa nimefika chapter gani? Niendelee, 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 niendelee. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe sasa ni vile kupiga story, vile supervisor na wanyanyasa, vile wanataka ufutwe kwa hiyo kampuni, vile wanakuonea hapo, ndio mnapiga hiyo story wakati wa lunch. Bwana asifiwe sana. Sema kesho nataka niombe 20 minutes, nijifungie hata kwa choo mahali ama kwa bafu. Niombe. Anasema msitembee kama watu wa nini? Wapumbavu. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Anasema ya kwamba kwa kuwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Samahani, kuna mstari nimeruka. Verse 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Verse 16 ndio nimesema, ndio inasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Redeeming the time because the days are evil. Praise the name of the Lord. Wewe unaukomboa wakati wako kwa muda gani?
Kwa njia gani unakomboa wakati wako? Because tumepoteza wakati mrefu. Tumepoteza wakati mrefu huko nyuma. Na kukomboa wakati ni mpendwa, ukisikia maombi inatangazwa unasema hiyo wakati nitaukomboa. I will attend that prayer. I will attend that. Hata kama watu watakuwa 7, mimi nitakuwa kwanza hapo. Hata kama watakuwa 3, mimi nitakuwa kwanza hapo. Hiyo ni kukomboa wakati. Tuishi tukijua ya kwamba tunatoka hapa na tunaelekea wapi. Bwana asifiwe sana. Tukijua siku ambazo tunaishi sio siku ambazo ni za kufanya mzaha. Na uovu ikiongezeka, mpendwa, inafaa hata haki iongezeke zaidi. Maana uovu ikiongezeka, haki isipoongezeka kutakuwa na imbalance. Uovu itazidi haki. Na watu watakuwa waovu sana. Katika ile plot yenye huko, inafaa kama maovu inaongezeka, we uwe wa kuchochea haki ifanyike nini? Ipatikane. Kama kuna wachawi 6, we ukiingia hapo na neutralize uchawi wao. Wakituma uchawi kwa anga, wewe umetengeneza ma roadblocks. Ukiingia kwa maombi usiku, uchawi yao haifanyi kazi. Lakini hata wewe mwenyewe ndio unakuwa victim ya uchawi, unarogwa. Na umejazwa na roho. Bwana asifiwe sana. Huyo roho ambayo umejazwa kwani anakusaidianga nini? Kuongea tu in tongues alafu uende nyumbani. Mpendwa, mahali sasa imefika ni mahali pa kila mtu kuinuka kuwa kama Yesu Kristo. Hakuna ati cha pastor. Jesus Christ raised apostles. Apostles wakati walikuwa katika klasi ya Yesu Kristo walikuwa disciples. Na wakati Yesu alisema sasa principal, Yesu alikuwa principal. Wakati shule ilifunga, Yesu akasema sasa mimi naenda na nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa hao watu niambie kama wange tayari kule Yerusalemu. Yesu ameshaenda. Alafu Petro na Yohana wanaenda katika kanisa masaa ya kuomba, akakutana na mtu pale. Petro na Yohana akasema, Petro akasema wacha ni practice ile kitu ambacho nilikuwa nasikia kwa master. Wakamwambia sisi fedha na dhahabu hatuna, lakini tuangalie kile tulicho nacho ndio tutakupatia. In the name of Jesus Christ, inuka kwa miguu yako. Kama hiyo muujiza ingefail, huyo jamaa hakuna, yani ile kukaa na Yesu miaka 3 ingekuwa ya bure. Maana shule imeshafunga, Yesu ameshaenda. Bwana asifiwe sana. Maana wakati walikuwa anajaribu kuombea watu wakishindwa kupona, walikuwa anarudi kuripoti kwa Yesu. Anamwambia yule jamaa tumeombea hajapona, shida yetu iko wapi? Lakini sasa huyo Yesu ameshaenda, shule imeshafunga principal. Sasa mrudi muendelee kuwa maapostol sasa. Na sasa inashindikana, wangeenda wapi? Bwana asifiwe sana. Maana ilifika mahali mpendwa, ikifika mahali umekuwa disciple muda mrefu, sasa lazima uingie katika apostleship. Uanze kutembea na grace ya kimitume, sio ya disciple. Na hiyo grace mpendwa haimanifest tu ati wewe ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Katika ile historia ya Azusa Street Revival, kuna mama fulani ambaye alikuwa anaitwa Lucy Farrow. Yeye hakuwa ati yeye ni mchungaji, yeye alikuwa mpishi wa ile mkutano ilikuwa inaendelea pale. Lakini alipokuwa anapika chakula, akiletea watu kwa meza akiomba, watu wakikula, kama alikuwa na kansa inapona. Na yeye ni mpishi. Ministry ya Mungu mpendwa haijafungiliwa ati kwa mtu mmoja, ati yule ndio pastor ndiye anapaswa kufanya nini, ati yule ndiye anapaswa kuombea mapepo ikitoroka. Hata mtu mwenye anapanguza kanisa anafaa kukutana mtu ako na pepo hapo nje, akimwekelea mkono pepo inaenda. Sio kusema atienda uone pastor akuombee. Imefika mahali mpendwa, na generation yetu nakwambia sio mzuri, imekuja na speed. Inataka kuona huyu Mungu mwenye unahubiri James. Sio kumpatia story. People now are fed away with stories. Watu wamechoka na story. Bwana asifiwe sana. Kuna pastor mmoja alikuwa anahubiri mahali, akahubiri, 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 na all of a sudden akasikia nduru imeingia kanisani. Wa! Kumbe kijana wa miaka 6 alianguka hapo chini na akakufa. Sasa waimbaji, waombezi wakaenda kumuombea. Wakajaribu kumuombea, akajaribu kumuombea ikashindikana. Mmoja akasuggest akasema pelekeni pastor kwa madhabahu. Na pastor anaendelea kufundisha. Hakusuggest hata apelekwe kwa hospitali, apelekwe kwa pastor muombe. Akakuja na wazazi wake, akauliza wazazi wake jina yake ni nani. Mpaka wazazi wamechanganyikiwa, mpaka wamesahau jina yake. Alikuwa anataka muite jina yake ndiye afufuke. Akauliza baba yake, akasema jina yake nimesahau. Nimesahau jina ya mtoto wako. Juu shetani anataka kuwaibi.
Mpendwa, uovu imeongezeka. Akauliza mama yake jina yake ni nani, mpaka mama amesahau. Mpaka jirani ndiye alikuwa hapo akasema jina yake. Akamiita jina yake. Huyo kijana akafufuka. Bwana asifiwe sana. Maana sasa watu wanataka kuona, mpendwa, watu wamechoka na story ati Yesu anaokoa. Wewe amekuokoa. Bwana asifiwe sana. Yesu anabariki, wewe amekubariki. Natafuta watu wa kujituma, aseme mimi siwezi endelea kufurahi kama makuta yetu, kama Daniel yamebomolewa, kama Nehemia yamebomolewa. Mfalme anamuuliza, Bwana, leo umejaa, sura yako haina furaha kama kawaida. Anamuuliza, sasa mimi nitafurahi kama kwetu ukuta imebomolewa alafu malango yamechomwa? Nipatie ruhusa niende nijenge kuta yenye imebomolewa. Bwana asifiwe sana. Unafurahi na mama yako nyumbani yako kwa madawa, ameandikiwa madawa, na wewe unaomba hapa na lugha hiyo. Hiyo lugha inasaidia nini? Ama nakuja tu kututisha hapa na lugha kali kali, alafu ukienda nyumbani unasema ati mmenunua unapiga simu leo mmenunua dawa. You have to do something, brother. You have to do something, sister. Nakwambia saa hii hakuna ati mambo ati pastor. Ni watu tujitoe, tutafute Mungu. Mahali utapata Mungu. Kila mtu ajitoe aingie kwa mlima. Tutafute Mungu mpaka ashuke. Bwana asifiwe sana. Esther akienda huko anatafuta Mungu. Mama Peter akienda huko anatafutia Mungu huko. Mnasikia miujiza inafanyika huko, huko tunasikia ingine inafanyika, huko tunasikia ingine inafanyika. Revival inaanzanga hivyo. Alikuwa Lucifer analeta chakula, watu wakikula hivi wanaanza kupona magonjwa. Amepika chakula akaomba. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. May the Lord release that grace upon us in the name of Jesus Christ. Nataka usimame kwa miguu yako. Wewe unajua kale kamtaa kenye umekaa sana, kale kamji kenye umekaa sana ambako Mungu hataki ukae hapo. Unajua that state ambayo umekuwa muda mrefu na Mungu anataka kutoa hapo. Anataka kuadvance, akuongeze mileage in the world of the spirit. Akuongeze speed, akupush, akusukume mbele. Lakini wewe umekuwa na ulegevu. Waambie Bwana akupatie neema. Bwana asifiwe sana. Maana mpendwa, nilikwambia kwamba hapa sio ati ni dini, ati tunakuja tu kupitisha wakati, hata tukihubiri ama tukiimba, ati tunaimba hiyo session ya kuimba ishe, ati tuweke sasa session nyingine. Hapana, tunakuja kutana na Mungu. Tunataka kuwa na encounters. Tunataka kuwa na mashuhuda kalikali mpendwa. Na haziwezi kupatikana kabla hujakuwa serious. Kabla hujakuwa serious na mambo ya Mungu. Ushuhuda mpendwa kupatikana ni gharama. Lazima wewe mwenyewe umeinvest mahali ndio ukuje na ushuhuda hapa. Bwana asifiwe sana. Useme niliombea mtoto ambaye hakuwa anasikia na masikio ikafunguka saa hiyo hiyo. Uone kama mama yake hata kuja hapa kushiriki na sisi. Bwana asifiwe sana. Na muujiza, kufanya muujiza sio ngumu, ni imani. Ni imani, kuweka imani na extra force, extra force. Kusisitiza kile kitu unasema in the world of the spirit ndio ifanyike. Maana hata tunaweza kuwa tunakuombea tu wewe ni kiwete, na katika mbinguni wakati tunakuombea umeshapewa miguu. Ukishapewa miguu wewe mwenyewe unakataa kutembea. Lakini miguu imeshaandikishwa sasa, huyo brother ameshapokea miguu wakati mmeombea. Lakini sasa lazima tukusukume kabisa mpaka utembee. Si uliona Petro na Yohana alimwambia, alimshika mkono. Petro alimshika mkono, akamwambia, akamvuta. Sasa anasema ati miguu yake ikaanza kupata nguvu na akainuka. Lakini kama angemwambia tu kwa jina la Yesu Kristo inuka utembee, alafu amwache hapo, angeendelea tu kuwa hapo omba omba. Lakini ilibidi atumie extra energy ya kumshika mkono na amvute. Ile muujiza unaombea katika maisha yako, unaweka extra energy ama unaiombea alafu unarudi kulala. Bwana asifiwe sana. Hiyo biashara unaomba ati ipanuke, unaweka extra energy ama unaiombea alafu unarudi kulala. Lazima uwekeze extra energy. Vile unaomba Mungu akusaidie neema ya kuomba muda mrefu, hiyo muda unaitenga, ama unaomba ukiwa na haraka ya kufanya mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Vile wewe unaomba Mungu akupatie neema ya kufanya jambo fulani, unaanzisha hilo jambo ama unakaa tu chini ati Mungu akuja alianzishe? Inua mikono yako, mwambie Bwana unirehemu, unipatie.